Now, moving on, 43 people have been arrested in connection with the conflicts between the Gare and Degodia in Mandera County. Five leaders have also recorded statements over the recurring conflict, which has in the last 3 weeks left at least 50 people dead. Police have recovered 3 AK-47 rifles and just over 400 rounds of ammunition. At a press conference in Nairobi, police spokesperson Zipporah Mboroki also urged schools and hospitals which were closed over the conflict to reopen, assuring them that security will be provided. And in Migori, police have arrested 5 people over the disruption of a public gathering presided over by President Uhuru Kenyatta.
All elected leaders in Mandera and Wajir counties must take responsibility and provide leadership for promotion of peace and reconciliation in their areas. Criminals have no common communal identity and should therefore not be protected at the expense of law-abiding citizens.
Utata tulioishuhudia katika kaunti ya Migori ambapo rais alikuwa na shughuli rasmi ya kikazi maeneo yale, imepelekea watu watano kutiwa mbaroni na vile vile imepelekea uchunguzi wa kina kuendelezwa, na uchunguzi huu unalenga watu mbalimbali. Tumesema katika taarifa yetu ya kwamba kama kuna watu ambao walihusika kwa njia moja ama nyingine, tumesema ya kwamba tutawaweka katika chini ya sheria na tutawafungulia mashtaka.